Kuna mambo ukiambiwa, ukisimuliwa, ukiyasikia ni ngumu kuamini hata kidogo, hadi pale ambako utajionea kwa macho yako na kusema kweli niliyoyasikia yanaweza yakawa yana ukweli ndani yake. Mambo haya mara nyingi huwa ni mambo ambayo yanashangaza sana jamii, mambo ambayo huwa yanatokea mara chache katika jamii zetu. Maisha ni safari ambayo ni lazima tusafiri bila kujali changamoto ambazo zinaweza zikatufanya turudi nyuma kimawazo na kuamini kwamba dunia si sehemu salama, wakati bado tuna nafasi ya kuyaishi maisha ambayo tunayataka na kufurahisha nafsi zetu. Kutana na mama huyu anayejulikana kwa jina la Jeni, ambaye anateseka mwaka wa 5 sasa. Ukimwangalia Jeni kwa mara ya kwanza unaweza ukasema kwamba ana ujauzito, lakini bora ingekuwa ujauzito kama vile ambavyo watu wamekuwa wakisema, lakini ambayo anayapitia Jeni ni zaidi ya maumivu, kwa sababu Jeni hana ujauzito, ila tumbo lake ndo linaonesha kwamba Jeni ana ujauzito wakati hana, swala ambalo limekuwa likimtesa Jeni kwa miaka 5 kwa sababu amekuwa akipitia maumivu makali yasiyoelezeka. Jeni ni mama wa watoto 7, ambako katika hao watoto 7 wawili walifariki dunia, wakabaki 5, ambapo mmoja alifika umri wa kujitegemea, na hivyo hadi sasa Jeni katika nyumba yake anaishi na watoto 4 pamoja na mume wake. Baada ya kujifungua mtoto wa 7, yalikuwa ni mategemeo ya Jeni pamoja na mume wake kwamba sasa wanaenda kupata mtoto wa 8 ambaye walikuwa hawajatarajia kumpata. Jeni na mume wake walijiandaa kisaikolojia wakiamini kwamba kwa sasa wataenda kumpata mtoto wa 8, japokuwa hawakuwahi kwenda hospitali kwa ajili ya kuangalia afya ya mama na mtoto. Ilipita miezi 5 hadi pale walipoamua sasa waende hospitali, waende wakatazame afya ya mama na mtoto ambaye anatarajiwa kupatikana. Walipofika hospitali, mambo yalibadilika, kwani walipokea taarifa ya kushtua sana na kuambiwa kwamba Jeni hana ujauzito wa aina yoyote, ila ana maji ambayo yamejaa katika tumbo lake ambayo yanatokana na sababu zisizofahamika kwamba yanatokea katika sehemu gani ya mwili huo. Taarifa hii iliwashtua watu wengi sana ambao walikuwa wanasema kwamba Jeni ana ujauzito, kwani tumbo lake lilikuwa linaonyesha kwamba ana ujauzito. Hata kutembea kwake kulikuwa kunaashiria kwamba huenda Jeni ana ujauzito, lakini taarifa inatoka kwamba Jeni hana ujauzito wa aina yoyote. Baada ya kugundua hivyo, wakaanza sasa kutafiti, je, maji hayo ambayo yamejaa katika tumbo la Jeni yanatokea wapi? Katika hospitali hiyo ambayo Jeni alienda kujifungua baada ya miezi 9, hawakuweza kumpa jibu na kumwambia kwamba aende katika hospitali nyingine kubwa, aende akaangalie, je, maji hayo katika mwili wake yanatoka sehemu gani kiasi cha kwamba kupelekea tumbo lake kujaa kiasi hicho. Baada ya hapo, Jeni alirudi kwanza nyumbani kwa sababu alikuwa hana pesa ambayo ingeweza kumpeleka kwenda katika hospitali nyingine kwa ajili ya kuchunguza afya yake ambako tumbo hilo limejaa maji kama vile daktari alivyomwambia. Jeni bado aliendelea kuamini kwamba ule unawezekana ukawa ni ujauzito, na hivyo alikuwa anasubiri kwamba huenda kuna siku anaweza kashikwa na uchungu ili aweze kujifungua, lakini wapi, wataalamu walishamwambia kwamba sio ujauzito. Sasa ilikuwa imebaki safari moja kwamba Jeni Aende hospitali, aende akachunguze afya yake ambayo imekuwa sasa ina changamoto. Hichi ndicho kilichofanya Jeni sasa maisha yake yawe magumu, kwani kwa sasa ni miaka 5 tangu aanze kuugua ugonjwa huo wa kujawa na maji katika tumbo lake. Ilifika wakati ambapo Jeni alikuwa hawezi kufanya kazi yoyote katika nyumba hiyo kutokana na kwamba tumbo lake lilizidi kuwa kubwa kubwa tena kubwa zaidi, kiasi cha kwamba hata kuinama hawezi na hata kutembea anahitaji msaada wa karibu wa mtu kumsaidia. Kutokana na ukweli wa kwamba mume wa Jeni alikuwa hashindi nyumbani na Jeni alibaki na watoto wanne hapo katika nyumba hiyo, ilihitajika sasa apatikane mtu ili aweze kumsaidia Jeni katika maisha yake ya kila siku, kwa sababu amekuwa akiteseka na muda mwingi amekuwa akihitaji msaada. Kutokana na changamoto hii, mtoto ambaye ni mkubwa katika hao wanne waliobaki alilazimika kuacha shule ili aende akamsaidie mama yake ambaye amekuwa akiteseka. Lakini binti huyo alikuwa amekosa ada ambayo ingeweza kumwezesha aweze kusoma, kwa sababu pesa nyingi zilikuwa zimeelekezwa kwa mama yao ambaye amekuwa akisumbuka kwa miaka 5, na hivyo aliona ni vyema sana kuacha shule ili pesa ambazo zingehitajika kumsaidia yeye kusoma zimsaidie mama yake aweze kupona. Kuna kipindi Jeni alipelekwa hospitali na alipewa dawa ambazo ziliaminika kwamba zinaweza zikamsaidia tumbo lake kurudi katika hali ya kawaida, lakini hiyo haikumsaidia chochote. Alivyorudi hospitali na kutoa majibu kwamba dawa hizo bado hazijawa msaada kwake, madaktari walimwambia kwamba kwa sasa asitishe swala zima la kutumia dawa kwa sababu zinaweza zikazidi kumletea madhara badala ya kumsaidia, na hivyo Jeni alizuiwa kutumia dawa ya aina yoyote, hata ile paracetamol. Binti huyu Delphine ndiye kwa sasa anaihudumia familia yake katika shughuli zote za nyumbani, na yeye anatamani siku moja aweze kurudi shuleni kwa sababu anasema ni matumaini yake kwamba elimu inaweza ikasaidia yeye akaikomboa familia yake. Lakini hata hivyo atarudi shuleni kama afya ya mama yake itarudi kuwa katika hali ya kawaida, na kama bado, basi inaweza ikawa ngumu kwa yeye kurudi shuleni. Jeni anasema kwamba anadhani tatizo ambalo linamsumbua yeye ni uchawi, kwa sababu haiwezekani akawa anaishi kama mjamzito kwa miaka 5. Haiwezekani akawa anateseka hivi. Hivyo Jeni anaamini kwamba katika hali hii ambayo anaipitia sasa ni uchawi ambao umemfanya yeye ateseke namna hii, japokuwa madaktari walimwambia kwamba Jeni hasumbuliwi na uchawi wa aina yoyote, kwa sababu ambacho kimejaa ndani ya tumbo lake ni maji ambayo yanatokana na sehemu moja ya mwili ambayo imefeli kufanya kazi yake, hivyo inapelekea maji kujaa katika tumbo lake. Japokuwa Jeni haamini kwamba tatizo hili ni la kawaida, anadhani kwamba uchawi ndio umetumika kwa hali kubwa sana, japokuwa wanamkataza. Jeni akimwona mwanaye anasema anajisikia maumivu makali sana, kwa sababu anatamani mwanaye aweze kurudi shuleni, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini anatamani kurudi katika hali yake ya kawaida ili aweze kuyaruhusu maisha mengine yaendelee, kwa sababu ni miaka 5 sasa amekuwa akiteseka. Mbali na kwamba anaamini kwamba uchawi ndio unaomfanya apitie haya, lakini anaamini kwamba atapona kwa sababu Mungu ndiye muweza wa yote na anamwamini yeye kwamba ndiye ataenda kumsaidia. Maisha ni safari ambayo ni lazima tusafiri bila kujali changamoto ambazo zinatukabili. Tunakuambia ambayo yanawakuta watu wengine ili sisi ambao tuna afadhali tuweze kuishi kwa amani, upendo na mshikamano.
Hii ni Billionaire TV na hii ni The Living Voice ya Yustino Evarist. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Billionaire TV, let your mind talk.